Wakristo wameambiwa kuwa kama walivyoingia Jumapili ya Matawi kwa shangwe na kumpokea Kristo, wasiwe kama Mayahudi walivyompokea kwa shangwe zote, lakini wakakengeuka, na matawi hayo ya miti hiyo hiyo ilitumika kumsulubisha.
Kuweza kufanya ukumbusho wa siku ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliingia Yerusalemu kwa shangwe. Anaingia kwa shangwe kama mfalme, wanamshangilia wakisema Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ishara ya kuwa Yesu ni mfalme. Wanampokea wakifurahi. Furaha hii baada ya siku chache itageuka kuwa huzuni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani watu waliomshangilia baada ya muda walipiga kelele wakisema, msulubishe, mwondoshe. Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe ni ishara kuwa anaenda kukamilisha yale mambo ambayo Baba alimwambia aje kuyafanya, yaani utimilifu wa ukombozi, mateso, kifo na ufufuko. Nasi tunapoadhimisha adhimisho hili, tunabeba matawi tukimshangilia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajiandaa kwa siku kubwa, siku ya Pasaka, siku ya mateso, kifo, lakini hasa ufufuko. Katika siku hii tunapaswa kujiandaa tunapoingia katika Juma Kuu, ili Bwana wetu Yesu Kristo atakapoteswa tuweze kuteswa naye, atakapokufa tuweze kufa naye, na atakapofufuka tuweze kufufuka naye pia, tukiwa watu wapya tuliovaa haki na utakatifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya yamesemwa na Frater Justin Celestini Mapesa wa Jimbo Katoliki la Musoma katika ibada ya Jumapili ya Matawi Machi 29, 2026 parokiani Mwisenge, misa ya ibada ya pili. Mapesa alisema kuwa tunapaswa kuwa Kristo muda wote maishani mwetu, tusiwe vigeugeu. Akihubiri katika ibada hii ya Dominika hii, Frater Mapesa alisema kuwa mateso ya Yesu Kristo yana thamani kubwa ambayo yametupatia wanadamu ukombozi na hata Wakristo kuitwa Wakristo. Mateso haya lazima kuyaenzi na kuyaheshimu, huku kila mmoja ajitahidi kuacha dhambi. Unapofanya dhambi, unamtundika Yesu msalabani na unamvisha taji la miiba. Frater Mapesa aliupigilia msumari wake wa mahubiri kwa kuvuka mipaka ya kimadhehebu ya Kikristo na kusema kuwa Wasabato wana wimbo unaoitwa Nyundo ambao una teolojia nzuri sana ya Ukristo. Wimbo huu unazungumzia jamaa mmoja ambaye anajengwa na dhana kama alikuwa kando siku Yesu anasulubiwa, na alipokuwa amesimama kando akatazama harakati za umati wakati wanamsulubu Bwana Yesu. Jamaa huyu akatazama mno, kisha ndugu huyu akajiuliza, je, ni nani aliyemtundika hapo mfalme wa amani? Baadaye ndugu huyu aligundua kuwa kazi yote hiyo imefanywa na nyundo.
Nilikuwa kwenye halaiki Yesu alipokufa, nikamuona alivyoning'inia Mwokozi wangu, nikaliona taji la miiba na vijito vya damu yake. Huyu ndiye tabibu wetu, sasa mmemfanyia nini? Nikajitosa miguuni na kwa hasira nikaita, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu.
Baada Huyu ndugu akasema kuwa aliyekuwa anafanya uharamia huu si mwingine bali ni yeye mwenyewe, kutokana na maisha yake dhalimu, kutokana na matendo yake ya dhambi. Jamani, tuache dhambi.
Mimi mwanajeshi wa Kirumi, mtu wa kawaida, nina mpenzi na watoto wangu, najikaza tu. Ni vipi ningemuua Yesu? Kweli kuna mtu mwingine, siwezi beba hizo lawama, kuna kuchanganyikiwa hapa, siwezi kuwa mshukiwa, ni lazima mniambie ni nani kamtundika hapo juu, mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona ni mimi niliyemtundika juu. Mtoto wa amani, ni mimi niliyemtundika juu. Mimi mshukiwa mkuu, ni mimi niliyemtundika juu kwa dhambi hata na maasi yangu. Mwenye imani ninapoasi, nampiga nyundo tena, ni mimi niliyemtundika juu. Mtoto wa amani, ni mimi niliyemtundika juu. Mimi mshukiwa mkuu, ni mimi niliyemtundika juu kwa dhambi hata na maasi yangu. Mwenye imani ninapoasi, nampiga nyundo tena, ni mimi niliyemtundika juu.
Awali akitoa maneno ya utangulizi ya ibada hii ya misa, Padre Julius Sogora alisema kuwa katika maisha ya Kiafrika zipo sherehe nyingi ambapo watu wakiwa katika sherehe wanabeba matawi na kushangilia ushindi. Mathalan, mkiibiwa ng'ombe kisha mkazitafuta na kuzipata, wakati mnazirudisha nyumbani zizini ni shangwe. Na hata kwa makabila yanayofanya tohara za wanaume, kama kijana amekwenda kutahiriwa kisha hajalia wala kumshika mkono ngariba, akitoka hapo kijana huyu, familia yake, ukoo wake, jamii nzima inashangilia. Na hata katika Ukristo tunaposali Dominika ya Matawi tunamshangilia Yesu kama mshindi, japokuwa mwanadamu ni kigeugeu.
Ng'ombe zimeibiwa na mumefaulu kuzipata, mnarudi mkishangilia na matai wanachukua. Kijana anapokuwa sasa kwa Wajaluo, naomba hili msisikie, lakini kwa hiyo makabila mengine inayotahiri, mtu akitahiriwa na kulia hata kidogo, hata kumshika mkono yule ngariba, watu wanashangilia, wanasema huyu ni mshindi. Na ndio maana unakuta kabla ya kwenda kutahiriwa, unakuta kijana anazunguka mpaka na mchini huku anapigiwa rirani, araburunga mukabata, wanafurahi kwamba kuna mshindi. Kumbe na sisi bado tunapofanya misa hii tunafanya misa ya ushindi, tunamtazama Yesu kama mshindi. Lakini katika ushindi huo basi inawezekana ikatokea mara kama watu hao hao wanageuka tena, wanampiga mawe, wanamkataa, wanampa msalaba, wanamweka na
Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Wa Daudi, Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Tazama huyo mfalme anayekuja, mpole anapanda punda na mtoto wake.
Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Na watu wengi sana wakatandaza njiani pote nguo na matawi ya miti.
Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Waliotangulia na walofuata pamoja kwa sauti zao na wakasema,
Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Mwana wa Daudi. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia,
Nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yesu akamwambia,
Wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema,
Amekufuru. Tuna haja gani tena na mashahidi? Tazameni, sasa mmeisikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi?
Wakajibu wakasema,
Imempasa kuuawa.
Msifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, amani na salama. Naitwa Frateli Japhet Celestini Mapesa wa jimbo la Musoma. Nasoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam, na sasa niko mwaka wa kichungaji pale kwa Baba Askofu. Nimefurahi kusali na ninyi siku ya leo katika Dominika ya Matawi. Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia Pasaka njema.
Muombee huyo, mwezi Januari atakuwa shemasi na mwezi wa sita atakuwa padre. Kumbe tukuombee. Huyo mwingine pia huwa ni mpole mno, mabrata huwa ni wapole. Wasalimie baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu, kwa majina naitwa Mpostulanti Revocatus Jerusha Maendeka, natokea shirika la Mabrada Benediktini wa Mtakatifu Paulo Mtume Vigano Monasteri, Iliyoko katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Nimekuja kujumuika na nyie katika kipindi hiki cha likizo. Asanteni. Na pia nipo mwaka wa pili, nitakaporudi nitaenda kuingia mwaka wa tatu wa unovisi. Ombeni sana mnisaidie kwa maombi yenu.
Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni.
Wakati haya yakiendelea ndani ya kuta za kanisa la Tanzania, hali ya hewa ya mji wa Musoma nyuzi joto 26, nyevunyevu ni asilimia 0, jirani na mvua ni asilimia 53 na upepo ukivuma kwa kilomita 8 kwa saa.
Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka dhambi zetu zinamtundika tena Yesu msalabani. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni.
Uyatulize mama mashaka ya moyo wangu, neema za mwana wako zifariji roho yangu.
Nakupenda Maria, mama uliye bora, furaha yangu Maria, nikae nawe daima, nipate neema zako, nifike juu mbinguni. Nakupenda Maria,